Hapa Bongo tuna masuperstar wengi sana wa kike. And of course kila mmoja anakuwa ana maumbile yake na namna alivyo na vitu kama hivyo. Sasa leo nakuletea listi ya wasanii wa kike au watu maarufu wa kike hapa Bongo ambao wana urefu zaidi, yani urefu ambao umepitiliza na wakivaa basi wanakuwa wanapendeza. Unajua tena mtu mrefu akiwa anavaa nguo basi zinakuwa zinamtoa kinoma noma yani. Sasa hii ni listi top 10 ya wasanii au watu maarufu ambao ni warefu zaidi hapa Bongo. Of course unaweza ukanisikiliza pia, unaweza ukaona ni watu gani ambao ni warefu zaidi hapa Bongo kwa upande wa watoto wa kike na ni masuperstar zaidi. Sasa nafasi ya kwanza anaishikilia Wema Sepetu Chimama. Tunaambia kwamba huyu ni moja kati ya wanawake ambao masuperstar hapa Bongo, and of course wana urefu mno, yani mwili yao iko vizuri kabisa. Natambua hapo nyuma kidogo Wema Sepetu alikuwa na mwili fulani hivi ambao ni mkubwa mkubwa, yani alikuwa na shape shape, lakini sasa hivi kafanya mazoezi, of course yuko vizuri kabisa yani. Na sasa hivi Wema Sepetu yuko kwenye penzi zito kabisa na Whozu. Tunaambia kwamba Whozu ni mtu ambaye amekaa naye sasa hivi takriban miezi mitatu hivi au minne inaenda toka ameanza mahusiano na Whozu, msanii ambaye anafanya vizuri kabisa. Sasa Wema Sepetu ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa haya magauni na vitu kama hivyo. Right now amekuwa ni mtu wa heshima heshima sana, yani yuko vizuri. So Wema Sepetu ni moja kati ya mastaa ambao ni warefu zaidi hapa Bongo, yani ana urefu fulani hivi ambao uko vizuri kabisa. Huyo ni Wema Sepetu ambaye ana urefu mno, yani katika mastaa ambao wako hapa Bongo, nazungumzia watoto wa kike. Sasa nafasi ya pili anaishikilia Mina Ali. Of course huyu ni mtangazaji kutokea pale Clouds FM na Clouds TV. Huyu ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri kabisa, kama unakuwa unaangalia tuzo ambazo zinakuwa zinatolewa, tuzo za watangazaji. Mina Ali anakuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye kari yake ya utangazaji. Sasa huyu ni bidada ambaye ni Mnyamwezi sana, watoto wa mjini wanaita hivyo. Huyu ni mrefu kinoma noma, yani akivaa high heels, asipovaa, kama unavyomuona hapo ni dada fulani hivi ambaye ni mrefu, anakuwa anapendeza akivaa zile chambuu na vitu kama hivyo. So ana urefu fulani hivi mzuri sana na ni mmoja kati ya watangazaji wa kike ambao ni warefu mno, yani ni mrefu sana kama unavyomuona hapa kavaa high heels, lakini pia ana urefu ambao uko tu hapo, yani ni mrefu sana huyu dada, yani kama uamini basi tenga tu siku yako uende pale maeneo ya Mikicheni umsikilizie then umuone alivyokuwa mrefu. Urefu wake unapendeza sana, akivaa nguo yoyote ile inakuwa inamtoa kinoma noma. Sasa hiyo ni nafasi ya pili ambayo Mina Ali kaishika kutokea pale Clouds FM. Nafasi ya tatu katika wasanii ambao au masupastar ambao ni warefu ni Irene Uwoya, moja kati ya piskali ambazo wanaziita wenyewe, wanasema kwamba ni pisi ya mjini, yani pisi ya town, na vitu kama hivyo. Huyu dada bwana ni mrefu sana, yani ni mrefu kinoma noma of course, na ana shape pia, maumbile yake yamekaa vizuri kabisa yani. Sasa Irene Uwoya ana urefu fulani hivi mkali kabisa. Hapa karibuni alikuwa na skendo ambayo ilikuwa inamkabili kwamba anatoka kimahusiano na msanii kutokea pale Weusi, namzungumzia Lord Eyes. Watu wengi sana walikuwa wanamzungumzia na vitu kama hivyo kwamba anatoka kimahusiano na huyo mtu, ya vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumziwa. Lakini pia hapa katikati alihusishwa kwamba anamkumbuka Dogo Janja na vitu kama hivyo. Watu wengi sana walikuwa wanazungumzia hivyo vitu. Sasa huyo ni Irene Uwoya ambaye ameshika nafasi ya tatu katika masuperstar ambao ni warefu zaidi hapa Bongo. Kama unavyomuona hapo ni piskali kwelikweli, yani ni pisi ya kwenda kinoma noma. Sasa nafasi ya nne anayeshikilia Lulu Diva. Huyo ni msanii, of course ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya poa kinoma noma, lakini pia ni muigizaji wa tamthilia ya Jua Kali, anafanya vizuri pia. Sasa Lulu Diva pia ni bidada fulani hivi ambaye ni mrefu sana hapa Bongo, yani ni mrefu kinoma noma, yani ukizungumzia wasanii waigizaji ambao ni warefu huwezi acha kumtaja Lulu Diva, ni mrefu sana, yani ni mrefu. Ninapozungumzia mrefu yani nazungumzia mrefu kinoma noma, yani asipovaa high heels anakuwa mrefu, akivaa viatu vya kawaida vifupi sandals anakuwa mrefu, yani yuko tu hapo na urefu wake, si ndio? Huyo ni Lulu Diva ambaye anashika nafasi ya nne.
Katika masupastar ambao ni warefu zaidi hapa Bongo. Unaweza ukamwangalia vizuri hapo ni namna gani alivyokuwa mrembo na vitu kama hivyo. Ni bidada ambaye ni hustler na mtafutaji vile vile. So huyo ni Lulu Diva ambaye kashika nafasi ya 4 siku ya leo katika masupastar ambao ni warefu zaidi. Nafasi ya 5 ni Wolper. Of course Wolper sasa hivi kama kaachana na mambo ya uigizaji hivi, amebase sana kwenye biashara ya nguo, vitenge na vitu kama hivyo. Amekuwa ni mtu wa business sana yani, sasa hivi ni mama wa familia pia. Of course anafanya vitu vingi sana sana sana. Huyo ni Wolper bwana ambaye ana vitu vingi kinoma noma. Of course ni mrembo pia, lakini pia ni moja kati ya pisi ambazo ni warefu kinoma noma yani, ni ninavyozungumzia ni mrefu, mrefu sana yani, mrefu mno. Huyo ni Jacqueline Wolper. Of course alikuwa mwigizaji na mpaka sasa hivi ni mwigizaji, lakini anadeal sana na biashara zake sasa hivi. So ukizungumzia moja kati ya ladies ambao ni warefu mno, warefu kinoma noma yani, uweza cha kumtaja Jacqueline Wolper. Sasa nafasi ya 6 siku ya leo ni kutoka Clouds. Of course ni Mami Baby, Mami Baby Baby. Huyu ni moja kati ya watangazaji wa muda mrefu sana pale Clouds. Amefanya kazi sehemu nyingi sana, amefanya Clouds kazi East Africa, akienda Clouds na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya watangazaji pia ambao ni warefu mno. Pale Clouds anatangaza kipindi cha Top 20 Countdown sasa hivi, kwa sababu XXL kama kapoa hivi, na tunatambua kwamba kaolewa na Dr. Bass na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya wadada ambao ni watangazaji ambao wanafanya vizuri pia, lakini pia ni mrefu sana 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 yani. So ni moja kati ya ladies ambao ni watangazaji na wametulia sasa hivi kwenye ndoa, yani wamekuwa tunasema kama wamekuwa sana, si ndio? So huyo ni Mami Baby ambaye anashika nafasi ya 5 siku ya leo. Sasa nafasi ya 6 ni Karen Simba. Karen Simba huyu bwana ni alikuwa video vixen kwenye ngoma ya Harmonize. Of course ile ngoma ya Single Again. Ni bidada ambaye aliitendea haki sana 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 ile video ya Single Again. Kama unavyomuona hapo ni mrefu kweli kweli na amebarikiwa, yani mashallah, shape yake iko sawa kabisa. So ni mrefu sana huyu dada na anafanya vizuri kabisa, ni mfanya biashara lakini pia ni mama wa familia na vitu kama hivyo, ana mtoto wa kike na ni mtu ambaye anafanya vizuri kabisa na ni jirani na Harmonize, na ndio maana ilikuwa rahisi zaidi kumweka kwenye video yake ya Single Again, na ni washikaji pia. Of course amekuwa ni mtu ambaye ana trend sana siku za hivi karibuni kutokana na maumbile yake na vitu kama hivyo, watu wamekuwa wakimzungumzia. So huyu ni moja kati ya masuperstar hapa Bongo wa kike ambao ni warefu zaidi, yani ni mrefu sana huyu dada, ninapozungumzia ni mrefu mrefu kweli kweli yani. Sasa nafasi ya 8 siku ya leo, of course nafasi ya 8 anaishikilia Mimi Mars. Mimi Mars ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa, of course wanafanya poa sana, ni wasanii ambao wanafanya vizuri, ni wasanii ambao yani wamejipata tu hapa, si ndio? Sasa Mimi Mars bwana ni moja kati ya wadada ambao ni warefu mno, yani warefu kinoma noma, ni warefu sana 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 yani. Ninapozungumzia ni warefu, ni warefu kweli kweli yani. Ni bidada ambaye ni mrefu sana, ana ngoma zake ambazo zinafanya vizuri. Hapa karibuni alikuwa anahusishwa na mahusiano na Marioo, lakini sasa hivi anaonekana kama mahusiano yao hayapo sawa hivi, lakini tunadili na shape yake na urefu wake. Ni mtu ambaye yuko vizuri yani, yuko tu hapo, ni mrefu, yuko fresh kinoma noma yani, yuko vizuri kabisa. Unavyozungumzia moja kati ya wasanii na waigizaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi, uweze hata kumtaja Mimi Mars, anaigiza tamthilia Jua Kali, lakini pia ni msanii na ni mrefu pia, na ndio maana tumemweka hapa kwenye top 10 ya wasanii ambao au masupastar ambao ni warefu zaidi. Sasa nafasi ya 9 siku ya leo anaishikilia Sarafina. Huyu ni msanii, of course ni msanii ambaye anafanya vizuri. Ukizungumzia wale watu ambao au wasanii ambao wanaweza kutawala jukwaa, huwezi acha kumtaja Sarafina Melanin Queen. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao yani wakipanda kwenye stage kuna namna ambavyo wanakuwa wanafanya, si ndio? Sasa huyu ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao ni warefu zaidi, kama unavyomuona hapo, ni mrefu sana yani, akivaa nguo zinakuwa zinampendeza.
Lakini pia amekuwa kama ni mtu wa fashion sana sana sana, yani kutokana na nguo ambazo anakuwa anazivaa na vitu kama hivyo. Kama unavyoona hapo ni nguo fulani hivi ambazo kikawaida yani kama wewe sio mtu wa fashion huwezi kuzivaa kabisa. So ni mtu ambaye anapendeza sana na ni mrefu na urefu wake unazidi kumpendezesha zaidi. Huyo ni Sarafina ambaye anafanya vizuri kabisa, na right now ana ngoma ambayo ameshirikishwa na Rayvanny, ngoma ambayo inafanya vizuri kabisa ambayo inaitwa Mchepuko na vitu kama hivyo. Nafasi ya 10, mtu ambaye anatufungia siku ya leo ni Irene Paul. Huyu ni bidada na mtangazaji, of course ni mwigizaji, kutokea pale Jua Kali, anaigiza ile tamthilia Jua Kali. Of course huyu ni moja kati ya wadada ambao wana shape nzuri, wana sura nzuri, muonekano, rangi yao iko sawa, wenyewe wanasema ni rangi ya Libra na vitu kama hivyo. Of course huyu pia ni mrefu, yani urefu wake uko vizuri kinoma noma, yani ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri na urefu wake na namna ambavyo anakuwa anavaa, namna ana behave, basi anaendelea kuonekana mzuri zaidi. Huyu ni mmoja kati ya waigizaji ambao ni warefu zaidi. Pia unaweza ukamwangalia hapo ni namna gani ambavyo yuko vizuri zaidi, ni mrefu na yuko fresh kabisa, yani fresh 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 kabisa, na anafanya vizuri kwenye tamthilia ya Jua Kali. Huyo ni Irene Paul bwana, ni mmoja kati ya watu ambao wamekaa kwa muda mrefu sana kwenye hii tasnia ya uigizaji toka kipindi kile cha Kanumba, ile White House na vitu kama hivyo, mpaka siku ya leo anaendelea kufanya vizuri na yuko tu hapo na swala lake la uigizaji, na ni mfanyabiashara pia, mambo ya nywele nywele na vitu kama hivyo, mambo ya ngozi. So ni mtu ambaye anafanya poa zaidi na maumbile yake ya urefu yanaendelea kumweka vizuri zaidi, ndio maana tumemweka hapa kwenye top 10 ya superstar na wasanii ambao ni warefu zaidi hapa Bongo. Wewe pia unaweza ukaniambia ni superstar gani ambaye unamfahamu hapa Bongo ni mrefu zaidi na hatujamweka kwenye hii list. Unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment hapo, then tukaweza kwenda sawa. Hii ni The Third TV, subscribe kwa ajili ya